Wote tulishaongea nao mpaka waziri wa fedha, naibu spika, tuliongea naye hapa, alituhakikishia kwamba hakuna kukamatwa mizigo njiani walionunua wateja. Lakini baada ya siku moja watu tumekamata. Hivi tunavyoongea hivi, watu tuna maumivu, lakini pengine mwenyekiti, aidha uongozi labda wenyewe haujafikiwa. Lengo letu ndugu kiongozi ni kukutana na rais, tumfikishie ujumbe wetu, kwa sababu wengine wote hawa ujumbe wetu wanao, lakini hawatekelezi.
Kwa pamoja, ndugu zanguni wafanyabiashara, nilitaka nimshauri mheshimiwa mwenyekiti, yeye anaongoza watu, atakiwe awe na hasira, itakiwa atulie, asikilize maoni ya wafanyabiashara namna gani walivyokuwa wameguswa na haya matatizo. Kiongozi ni jalala, lazima uchukue maoni. Watu wameguswa hapa, wamefilisiwa na hawa watu wa TRA. Sasa inapofika mahala haifai. Gawaji sasa, mimi nilikuwa napendekeza kwa sababu tumewahi kufanya hilo jambo kuhusiana na motorcycle za Metobeko, na najua kwa mnajua na sasa hivi bunge liko kule, liko Dodoma. Tunahitaji mwenyekiti aweze anavyosema kwamba tuende Dodoma, aunde tume ya kikosi kazi. Tukishatoa maoni yetu, kama hayajasikilizwa, tukitoka Dodoma tufunge maduka tena yasiyokuwa na kikomo.
Sawa. Kwa pamoja, kwa majina naitwa Bernard Athanas Maruna. Iko hivi, mwenyekiti kama mwenyekiti huyu hapa hawezi kutoa go ahead moja kwa moja kwamba tufunge maduka, lakini mimi nakwambia kitu kimoja, sisi tushapigwa sana hapa na nia yetu ilikuwa kwamba tufunge maduka. Tushaongea na viongozi wote toka 2014 mpaka leo. Tunachosema ni hivi, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, watu wengine hapa wanaogopa ogopa sana. Mimi niko tayari kufa kwa ajili yenu ili niandike kwenye kitabu, ili mimi mtanikumbuka tu kwamba alikuwepo mtu mmoja alitufia. Umeelewa? Lakini mimi nasema hivi, naomba tusifungue maduka mpaka aje Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aje Mheshimiwa Suluhu Samia Hassan. Nje ya hapo. Na niwaambie ndugu zangu, tukikosea kwa hili, hawa jamaa watatuchapa sawa sawa. Chapa kwa kweli.
Ngoja, aitambulisha jina.
Renatus Mlelwa, naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam.
Naibu katibu mkuu. Ehe.
Changamoto inayofesi Kariakoo, chanzo chote kimeanzia bandarini kwenye forodha. Pale forodha, mifumo yetu ya kodi sio rafiki, kwamba watu wakishataja thamani ya kontena halisia pale, kwa sheria zetu za kodi huwezi kutoa mzigo.
Oya, shusheni mic hizo.
Kwa wakati umeshindwa kutaja mzigo halisia pale, umefanya udanganyifu bandarini, kinachofanyika mnashirikiana na wale wale makamishna wa forodha, mnadanganya pamoja kwamba mzigo labda una thamani ya milioni 300, mmesema na milioni 80, kutokana na mfumo wa kodi kwamba ukitaja uhalisia huwezi kulipa. Na tukumbuke kwamba tukishindwa, ukitaja kwamba ile kwa mfano ile container milioni 200, kodi inaweza kutoka milioni 120 na kadhalika, kutokana na mfumo mbovu ya kodi. Sasa ukishadanganya bandarini, impact yake inayotokea ni kwamba akija kwenye kuandika risiti anashindwa kuandika uhalisia.
Ukisema bandarini unamaanisha nini?
Forodha, tunazungumzia kitengo cha forodha, ndio.
Kitengo cha forodha. Je, bandari kama bandari wana matatizo gani
Bandari haina shida, bandari haina shida. Tuna shida na watu wa forodha bandarini, waliko bandarini, kwamba uthamanishaji wa mizigo pale, ile sheria serikali iingilie kati.
walioko bandarini?
Unadanganya pale, ukishadanganya wanakwambia container labda ilikuwa la milioni 200, waandika milioni 80, mnashirikiana pamoja. Ukishaandika milioni 80, hayo ndio manunuzi yako halisia. Ukija kwenye kuuza huko inashindikana kwa sababu hutakuwa na manunuzi. Sasa nini kinatokea? Kama ulitaja container milioni 80 pale, wakapigia thamani ya milioni 80, Ukija kumeshindwa kuandika FD umesababisha tayari kamata kamata, ndio hii sumbufu hii hapa. Tunashindwa kuandika listi za uhalisia kwa sababu ya shida imeanzia wapi? Bandarini. Tulishamwambia waziri wa fedha, tukamwambia waziri wa viwanda na biashara, na wanamtesa sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kama hawamsaidii na ipasavyo. Warudi bandarini wakaboreshe. Nchi zote zimerudi kwenye vyanzo pale bandarini. Rudi viwandani, boresha mfumo. Huu mfumo wa kamata kamata nchi yote duniani haupo, wa kwamba mtu anafika umenunua kamata. Hiki kitu hamna. Hiki kitu ndio kimekuwa ni chanzo kikubwa sana. Yaani mtu kwa mfano leo afisa kodi anaamka hana hela ya kula, anasema tunaingia mtaani, akiingia atoka akosi kutoka milioni 5. Hata kitokea sasa kwa siku kufanya biashara hawezi kupungua kuhonga si chini ya milioni 1. Biashara na maliza wazao.
Kwa hiyo TRA ndo amekuwa tatizo.
Tatizo ni forodha, warudi pale forodha.
Tumeshaelewa.
Mimi nafikiri tumekubaliana, mnafanya nini? Tunafunga maduka mpaka jibu lipatikane. Kwa hiyo ndiyo msimamo. Nachowaambia watakaofungua maduka wasije wakatupa lawama. Kwa hiyo la mwisho, mwenyekiti, na kushawishi wafanyabiashara mitaji yao. Wamesema wanaenda kupanda miti. Naomba utoe jibu la mwisho ualizie, tufungie hapa, na watu hawana pa kwenda, ila tumekubaliana ukifungua biashara usije ukanitolea macho, usilalamikie. Kwa hiyo hiyo imeisha kwako mwenyekiti. Watu wamekuchagua mwenyekiti, kwa hiyo ridhaa iko kwao, sisi tusiwaamulie, wameamua wenyewe. Asanteni.
Ndugu zangu, kwa pamoja, kwa pamoja, naomba tusikilizane ndugu zangu, naomba tusikilizane, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli. Mimi ni mwenyekiti wenu na naomba sana, tunaanza safari ya kwenda kumwona mama ambao hatujasajiliwa na jumuiya ya wafanyabiashara, tusajiliwe. Tusije hapa tukapiga kelele wakati huko na database ya jumuiya. Nenda kajisajili, kwa sababu tukiingia kule kwa mama lazima uwe na kitambulisho chako uoneshe ni mfanyabiashara, ndio michakato inaanza. Kwa hiyo unapoulizwa una wafanyabiashara wangapi unaongoza kwenye database muonekane. Jambo la pili, msimamo wenu ndio msimamo wangu.